Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo ulikuwa mzuri, ndio hivyo kila timu imepambana, ilikuwa inahitaji pointi 3, lakini ndio hivyo Mungu amejalia kila timu imeondoka na pointi 1.
Tumeona performance yako sasa hivi imezidi kuwa juu sana. Kuelekea katika michuano ya CHAN mara baada ya kurudi inaweza kawa imeboost kwa wewe kwa bora zaidi.
Ni kujiandaa wewe mwenyewe kuona kwamba lengo lako ni nini, unataka kuwa wapi. Ukijisaidia wewe mwenyewe hata katika timu itaonekana kwamba unaisaidia timu.
Mwalimu aliwaambia nini kuelekea katika mchezo leo, ikiwa michezo iliyopita mmeweza kupoteza, mlikuwa mnafanya kama watoto na Simba?
Tukajitume kutafuta pointi 3. Yeah.
Unaambia nini sasa mashabiki wa Azam au zile mara kwanza mlianza na spidi kubwa ikaonekana kwamba mnashika nafasi ya kwanza na mnatetea ubingwa, yaani mnaelekea katika kunasa ubingwa ligi kuu. Vipi, nafasi bado ipo?
Mashabiki waendelee kutuamini kama tulivyofanya mwanzo, kwa sababu tulivyoanza pia tulikuwa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Kama sisi tulikuwa nafasi ya kwanza, tunaweza tukarudi nafasi ya kwanza ile ile. Ni kujituma tu kushinda basi.
Mchezo ulikuwa mgumu kwa upande wetu. Umeona kipindi cha kwanza wenzetu walikuwa wamejipanga, wametumia nafasi, wametufunga. Kipindi cha pili na sisi tumeingia, tumetumia nafasi zetu vizuri, tumeweza kupata sare nao. Lakini kwa maana kwamba mchezo kwa ujumla ulikuwa mgumu. Mimi mchezaji na kucheza position yote na maana ni majukumu ambayo napewa na kocha. Kwa hiyo maana nitakapopewa majukumu labda nikacheze namba yote, na mimi siwezi nikapinga. Nitaenda nitacheza, nitatimiza majukumu yangu. Kwa hiyo mimi nimefurahia pia. Simba wazuri kati wapo vizuri sana. Yeah. Kwa ligi kwa ujumla, ligi sasa hivi imebadilika, sio kama vile mwanzo ilivyokuwa. Sasa hivi ukiangalia timu nyingi, ukiachilia hata hizi timu ndogo, wote watu wamekuwa wakipambana kutafuta matokeo. Kwa maana ligi sasa hivi imebadilika, ligi imekuwa nzuri, tunapiga hatua. Ni vizuri. Ushindani kwenye Azam mkubwa. Ushindani upo mkubwa, ni kama hivyo unavyoona, kila mtu anashindania kupata nafasi kuweza kuitumikia Azam. Yeah, mechi bado nyingi, mechi nyingi, kwa maana tunaweza tukapata matokeo na tukaenda kwenye kushindania ubingwa pia. Tusikate tamaa, tusichoke kuja kwa wingi. Sisi pia tunawapenda kama wanavyotupenda, waje kwa wingi uwanjani.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu, lakini Simba ni watu ambao walikuwa kila siku wanatufunga kama sikosei mechi 5 zilizopita tumeweza kupoteza mechi zote, lakini kila siku tukiondoka kempu ikiwa inakuja game kubwa kama hii, yani kila mtu anakuwa ana off katika moyo wake, kwa sababu ni dele wao wanatufunga. Kwa hiyo kocha hicho hapo kitu anakijua. Hata ukiona kipindi cha kwanza hatukuweza kuperform, lakini Mungu ameweza kujalia, kocha ametuambia mechi hii tutawini, tucheze hivi, Nado fanya hivi, fanya hivi, na ndio maana tumeweza kupata sare, lakini Simba ndo ameitafuta yeye sare, sio si. Kipindi cha kwanza tulikuwa tuna off. Ile Simba ni timu kubwa hapa nchini kwetu, kwa hiyo lazima uwe na off, lakini walivyoweza kupata wao goli kwamba sina haina haja tena sisi kukaa nyuma, ibidi tuende mbele na sisi tukandotafute nini magoli. Kwa hiyo kocha amendosema twende mbele tushuti, ndo tunaweza tukapata magoli. Hapana, ni uongo. Sio ndo mechi yangu bora niliondocheza vizuri sana kushinda nyingine zilizopita. Kuna mechi nyingi nimendocheza poa lakini sijafunga goli. Leo kwa sababu inaonekana poa kwa sababu nimeweza kufunga goli na kutoa assist. Lakini sio kama ndo mechi yangu bora. Kuna mechi bora mwenyewe nikiziona nasema yes, huyu ndo Iddy Nado.
Idi, umecheza nafasi ya pembeni, ulikuwa unaama, unacheza na Shabalala pamoja na Kapombe. Beki mmoja wapo, beki gani ambaye alikupa tabu sana ndani ya dakika 90?
Kwa leo Shomari alikuwa mgumu sana kwa leo, lakini wote ni mabeki wazuri na ndo mabeki wangu ninao wapenda mimi. Ila ni kwa leo mimi niko na bora nikae kwa Shabalala. Leo alikuwa Shomari yuko vizuri sana.
Asante.
Poa.